Mamlaka yetu tunahamasisha umma utupatie taarifa kuhusu watumiaji wa dawa za kulevya ili waweze kupata huduma, lakini pia kwa wale wanaojihusisha na biashara ili waweze kuchukuliwa hatua kwa kutumia vyombo vyetu vya dola. Kila mwaka tunapokuwa tunafanya mbio za Mwenge kunakuwa kuna ujumbe ambao unahusu suala zima la dawa za kulevya, na kwa mwaka huu ujumbe unazungumzia tuelimishe jamii kuhusu madhara ya dawa za kulevya ili kuokoa maisha. Kwa hiyo ujumbe huu wa Mwenge ni muhimu kwa kuwa dawa za kulevya zina madhara mbalimbali, yakiwepo madhara ya kiuchumi, madhara ya kijamii na madhara ya kiafya. Kwa upande wa madhara ya kiafya yapo magonjwa ya ukimwi, TB, lakini vile vile kwa mwaka huu tunazungumzia swala zima la ugonjwa wa corona au uviko 19. Kwa hiyo mapambano dhidi ya dawa za kulevya ni muhimu kwa kuwa waathirika wa dawa za kulevya pia wanapata madhara mbalimbali.
Napenda kuwahamasisha watu ambao wamefika kwenye eneo la hili la Mwenge kwa ajili ili waje wahamasike, waende wakafanyiwe tohara, kwa sababu mkusanyiko huu imetulenga sisi watu wametoka sehemu mbalimbali na wengine wametoka vijijini ambako elimu ya tohara haijawafikia. Hivyo fursa hii ya kufika sehemu hii ya Mwenge tumepata fursa kuwaelekeza watu na kuwaelimisha jinsi ya kufanyiwa tohara. Kwa hiyo naamini kwamba watu watakuwa wameelimika na kuelewa vizuri na wamehamasishwa vizuri na wataweza kufika kwenye vituo vya kutolea huduma za tohara.
Katika hii siku ya leo tumetoka mkoani Mbeya kuja katika mkoa wa Njombe kushirikiana na serikali katika hizi juhudi, kwanza kusaidia katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Kama tunavyojua ni pia ni janga la kitaifa. Kwa hiyo kupitia Mwenge huduma au hizi elimu juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ni muhimu ikafikia jamii. Na jambo jingine kuhusiana na masuala ya dawa za kulevya, kama tunavyojua Tanzania pia ni miongoni mwa nchi ambazo zina huduma kwa watumiaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo kupitia Mwenge huo pia una hamasa, unatoa hamasa kuhusiana na kupinga masuala ya utumiaji wa dawa za kulevya au uingizaji na uuzaji. Lakini pia kwa kushirikiana na mkoa wa Njombe tumekuja katika kusaidia kuunga juhudi za serikali, na kama tukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu kuhusiana na masuala ya sensa na hasa masuala pia ya chanjo ya uviko 19, na hata sisi ni miongoni mwa watu ambao tumechanja ili kukinga maambukizi, na hata baadhi ya walengo ambao tumekuja nao wote wameshachanja katika kukinga maambukizi ya uviko 19.
Mwanzo mimi nilikuwepo ni dada ambaye nafanya biashara ya ngono, lakini baadaye ya kukutana na hili shirika la WaterAid wakaniingiza kwenye mradi na kunipa elimu. Wakanikuta katika mazingira magumu, wakanipa elimu, nikapima. Nilipopima majibu yangu yakaonekana sina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wakaniingiza kwenye huduma ya dawa kinga. Sasa hivi natumia dawa kinga, huu ni mwaka wa 5, na pia sasa hivi faida nilizozipata kwenye hili shirika, wameniajiri, nafanya kazi na shirika la WaterAid, nilipo chini ya shirika la WaterAid, huwa naenda kuwafikia wenzangu wale madada poa ambao wanafanya biashara ya ngono. Huwa tunaenda usiku tunawapima, ambao tukiwakuta ni positive tunawachukua kuwapeleka kwenye kliniki ya tiba na matunzo kwa ajili ya kuendelea kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Lakini kwa wale ambao hawana maambukizi ni negative, huwa tunawaunganisha na huduma ya dawa kinga. Faida nilizozipata, kwanza sasa hivi mimi mwenyewe sasa hivi kwanza najisikia furaha sana kuwafikia wenzangu ambao wapo katika mazingira hatarishi na kuwapelekea ujumbe na elimu kwa ujumla. Wanaipokea kwa wito mkubwa, na wengi wamejiunga kwenye dawa kinga na wengine wanatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Hii inaashiria kwamba tunaweza kupunguza maambukizi ya virusi.